Hamna baya. Nasema hata mkifa hamuozi, hata mkioza hamnuki, hata mkinuka tukatema mate hamkasiriki. Napenda kuongeza matangazo. Tangazo hili ni la jubilei. Mapadre watano wanaofanya utume katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam watakuwa na jubilei ya miaka 25 ya padre. Misa hiyo itafanyika hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu Jumamosi saa 4 kamili, Jumamosi ya tarehe 7, leo tarehe 1, manake Jumamosi inayokuja hii ya wiki hii. Ndio maana nimesema wanakwaya hamna baya, kwa sababu ninyi shirikisho St. Joseph ndio mtatuongoza katika kuimba. Kwa hivi hamna baya, kwa sababu tunajua hamwezi kugoma, ndio maana nimesema hamna baya. Kwa hivi tunaomba mtuongoze, lakini Baba Askofu Mkuu anawaalika waamini wote kushiriki katika misa hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jubilei ya makuhani hao. Pia kuna tangazo la kikundi cha washindi disabled wasioona kutoka parokia ya Tuangoma. Wanauza vikoi na batiki ambazo ni kazi ya mikono yao. Kwa hiyo katika mazingira haya ya kanisa wameweka meza yao huku nyuma, na mnajua sasa hivi kuna mvua zinakuja hizi, tunatahadharishwa, zinakuja na baridi. Kwa hiyo vikoi vile mara nyingi unafunga hapa shingoni. Kwa hiyo mnunue hivyo vikoi. Tangazo nyingine, kuna Dorotea Elias Simkwai ameandika kitabu hiki kinaitwa Jivue Ngozi ya Udhaifu, Hofu ni Mzizi wa Umaskini, hasa vijana. Basi kinapatikana katika mazingira haya ya Fete. Lakini pia hapo kwenye mazingira ya Fete pamoja na vingine kutakuwa na huduma ya watu wa Vodacom, na kama ilivyotangazwa juu ya vinywaji na nini na vyakula, kuna mtu ametoa kwa ajili ya wanafunzi chipsi kuku kwa wote, kila mmoja. Kwa hivi taenda kuweka oda huko, lakini naomba ieleweke ninavyosema wanafunzi. Najua kuna wanafunzi wengine wengine humu, hata kwenye kwaya kuna walimu, manake kuna wanafunzi na kuna masista wanafunzi. Wanafunzi hao wanaongea ni wa St. Joseph High School, na sio wote wale wanaokaa hapa hostel ya hapa. Basi nami nisisitize tuwe pamoja kama familia. Na sasa tunafanya uzinduzi rasmi wa jubilei hii katika ngazi yetu ya parokia. Kuna msalaba ambao tumepata wakati tulivyofanya uzinduzi katika ngazi ya dekania. Msalaba huo utakabidhiwa Katika jumuiya mojawapo hapa, na kwa kila wiki utakuwa unakabidhiwa katika jumuiya nyingine. Sasa huu haumkabidhiani kama vile unapeleka maboga kwa jirani. Ingekuwa vizuri kama inafaa, mnakuwa na msalaba kuanzia leo Jumapili. Katika hii wiki moja kuna siku mtakutana kama jumuiya, basi mtautumia msalaba huo na kushirikishana juu ya maisha ya jumuiya kwa namna ya pekee na faida ya maisha ya jumuiya na changamoto za jumuiya. Na Jumapili mtauleta hapa kanisani. Jumuiya ile inayofuata iupokee hapa kanisani, ili tujue pia kwamba na kiongozi huyo amekuja. Kwa hivyo wanajumuiya, mkienda mtaukuja kuukabidhi hapa kanisani. Najua kuna misa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Nadhani ni katika mawasiliano. Zile jumuiya husika katika Dominika hiyo zikubaliane wasali misa moja, na hivi muupokee kama wanajumuiya, muukabidhi kama wanajumuiya, na sisi tujue msalaba wetu bado upo. Na jumuiya itakayoanza ni jumuiya ya karibu hapa ya eneo hili, Martin de Porres. Leo watapokea huo msalaba, Jumapili ijayo watakuja hapa kuukabidhi kwa jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Na hivi tutakuwa tunatangaza jumuiya zinazofuata kupokea. Kwa hiyo kuwe na mawasiliano kati ya jumuiya iliyokuwa na msalaba na jumuiya inayopokea. Niombe tutembee pamoja katika mwaka huu tukionyesha uhai wa maisha ya jumuiya. Alafu jumuiya zitakazomalizia ni jumuiya ya mapadi, jumuiya za masista, watawa na wanafunzi. Basi niombe wale ambao mmekuja na misalaba ya jumuiya, viongozi, mjongee hapa mbele. Na wanajumuiya ya Mtakatifu Martin de Porres waliopo hapa waje hapa mbele. Wanajumuiya Mtakatifu Martin de Porres waliopo, waliosali misa hii waje hapa mbele, sababu wao ndio watapokea huu msalaba utakaokuwa unazunguka katika jumuiya. Hatubariki hii misalaba, sipokuwa tunawabariki ninyi. Msalaba ishabarikiwa. Tunawabariki ninyi katika utume huu wa maisha ya jumuiya. Tunawaombea ninyi kama viongozi, mjaliwe hekima na busara zaidi ya utumishi, mwe sababu ya furaha kati ya wanajumuiya, mwe kimbilio la wanajumuiya katika mahangaiko yao, lakini muwe msaada na upendo pasipo ubaguzi katika jumuiya. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Mrudi. Wanajumuiya ya Mtakatifu Martin de Porres, mje mpokee huu msalaba. Mjongee hapa karibu wote. Sogeni. Wageukieni hao huko kwanza. Jamani, hawa ndio tunawakabidhi msalaba wetu. Msalaba wetu ukipotea, mnoti hizi vizuri hizi sura hizi. Ageukeni. Haya, Baba Dani wakabidhi wanajumuiya. Msalaba, msalaba. Tira, mshike wote. Mshike, mshike, mshike. Tira yangu msalaba katika mateso yote. Tira maumivu akijasiri, jasiri Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba